Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Rayvanny Vanny Boy anaenda kuanzisha record label yake, na tumejuzwa kwa mara ya kwanza kabisa na CEO wa record label ya Wasafi. Hapa namzungumzia Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, na lebo hiyo tumeambiwa kwamba itakuwa lebo kubwa sana. Aliyetujuza sio Rayvanny wala sio sijui Salamu wala sio nani, ni Diamond Platnumz peke yake ambaye ni CEO na MD wa Wasafi Records Label. Msikilize hapa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava akifafanua kwa kina kuhusiana na swala hilo la Rayvanny Vanny Boy kuanzisha record label yake, na anadai kwamba studio yake hapa Bongo hakuna studio kama ile, ni studio moja kali sana. Sikiliza hapo mwanzo mwenga, then tarudi.
Nataka niendelee kupata maendeleo au nataka niyakatishe maendeleo yangu? Yaani mimi nataka kitu gani? Kwa hiyo ni siku ambayo vijana wasiseme tu kama mimi nakaa tu ndani siendi kupiga kura. Hapana, nyanyuka kama kijana, kapige kura, kamchague kiongozi ambao naamini kabisa kiongozi huyu analeta maendeleo au anazidisha maendeleo, tutazidi kufanikiwa zaidi. Yaani ni siku muhimu sana, watu wasiipuuze kabisa.
Oh yeah.
Oh yeah.
Na mimi ukitaka nikutajie mimi wangu la kumpigia kura nitasema. Sitozunguka mimi na Selina.
Nadhani utampigia kura kesho, right?
Kesho utampigia kura.
Yeah.
Wanasema kura ni siri ya mtu, right?
Yeah.
Sasa kama sema sawa.
Oh yeah.
Wenyewe wanaelewa. Mimi nataka maendeleo, mimi sitaki
Yeah. Oh yeah. Ni vitu gani ambavyo ungependa vibadilike kwenye sanaa katika maendeleo, kwa sababu kuna mambo mengi. Kuna upande wa tasnia ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia kuna upande wa vijana. Vitu gani ungependa hasa vitiliwe mkazo zaidi?
Mimi kiukweli kabisa ukiniuliza, nitaomba wawekezaji waongezeke katika sanaa.
Oh yeah.
Serikali imeamua kuweka sekta ya sanaa kuwa rasmi. Tafsiri yake ni kwamba sasa hivi mianya ya kiriziki itazidi kufunguka zaidi. iTunes niliwaambia sasa hivi iko hapa, Spotify. Nawaambiaga watu ukiamua sasa hivi kama nilivyowaambia namba za Spotify za iTunes zilivyo. Ukiuza download milioni 1 unapata bilioni 2 na milioni 300. Tena na kwa mwekezaji, kwa nini usije hapo ukatumia labda milioni 300 kufanya strategies ambayo ukitoa tumepiga download milioni 1 unapata bilioni 2. So kila kitu kinawezekana. Kama unapoenda kufanya shughuli zingine pia huko kwenye sanaa tena, kama sasa hivi ndio pamekaa vizuri, ndio maana hata wakati wanatoa takwimu Mheshimiwa Rais alizungumza mwenyewe kabisa kwamba sanaa imeongeza kwa kiwango kikubwa kuchangia pato la taifa. Kwa wawekezaji waje wajitokeze, sio tu wawekezaji wa Wasafi, kuna wengine tofauti tofauti wapo, lakini kama unapenda kuwekeza katika vitu vingine waje wawekeze huku. Kuna wasanii wengi mitaani wenye uwezo mkubwa. Wakati mwingine sisi kama Wasafi hatuwezi kutoshelea kuweza kuwashika wote, ni uongo, lakini washukuru nyinyi Wasafi Media, mmekuwa mkiwabeba wasanii mbalimbali sana. Mimi naangama hapo kwenye The Switch, mimi nasikiza kuna nyimbo zingine, msanii gani sasa nyimbo kali huyu nani? Msikiza, najua watu wengine kupitia hapo. Watu wanakujaga hapo, yani tofauti tofauti. So sisi tuna kiwango chetu kama Wasafi taasisi kuwashika watu, lakini tunataka wawekezaji waje zaidi. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa tutatokea kina Michael Jackson hapa kutokea Tanzania. Hawezi kupatikana pasipo wawekezaji kuja kuweka uwekezaji kwenye sanaa.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Nice.
Unapozungumzia uwekezaji pia, Wasafi Tower so far imefikia wapi?
Wasafi Tower kiukweli tumefikia sehemu nzuri sana, nzuri sana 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 sana, na labda tu nilidokeze hili niliseme kwamba inshallah panapo majaliwa yanapoisha uchaguzi uliokamilika, Wasafi Tour inaanza.
Okay.
Oh yeah.
Okay.
Tour tunapita
I like that.
Makofi jamani. Ah, mimi yeah.
Finally.
pote, tour inapita kila mkoa ambao tumewasha.
Okay.
Na leo tumewambia kwamba tunasubiri Mwanza, kila kitu kipo tayari.
Mwanza?
Mafundi wetu washamaliza 94.9,
94.9.
Yeah.
tunasubiria tu uidhinisho wa TCRA tuwashe. Alafu
Oh yeah.
Okay.
baada ya hapo wiki inayofuata tunawasha mikoa mingine minne double.
Hey!
Oh.
Double yani.
Kwa mpigo hiyo.
Bravo, bravo, bravo.
Kwa mpigo hiyo.
Dabo dabo hiyo inaitwa.
Yaani wiki inayofuata hiyo tunapiga Shinyanga, tunapiga Kahama, tunapiga Maswa, tunapiga Nzega.
Double, double. Napigwa ile inaitwa undercut chembe kidevu, lazima akae.
Duble duble.
Yani hiyo wiki inayofuata hiyo.
Okay.
Hatari kabisa hiyo.
Okay.
Alafu baada hapo tour linaanza.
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 Alafu plani ya tour kwamba tour kabla haijaisha inapokufika Dar inazinduliwa Tawa, hapo ndo tunamaliza ya Dar.
Yeah, man.
Asante.
Umeelewa?
Umeelewa?
So da inazinduliwa upya.
Yani Dar inakuwa tunawakaribisha, tuna launch ofisi mpya pale Tawa, alafu kesho yake ndo tunapiga Dar, alafu baada ya hapo kila mtu nyumbani tena anaenda kula.
Bwana, speaking about uwekezaji, Diamond unaonekana ni mtu ambaye umeamua sasa kuingia rasmi katika ujasiriamali. Umeona media, tumeona Diamond Karanga, tumeona Chibu Perfume.
Sawa.
Mm.
Je, tunamuona wapi Diamond baada ya miaka 5 mbele? Je, Diamond ni mtu ambaye katika mziki atakuwa ni mwekezaji tu au ni mtu ambaye ataamua kuswitch kuamua kuingia rasmi sasa katika ujasiriamali?
Nikwambie ukweli, kama nilivyozungumza mwanzo, miongoni mwa vitu ambavyo nafsi yangu itanisuta sana na nitajiona ni mjinga sana ikitokea siku nimefulia.
Mm.
Nitajiona ni mjinga sana kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa kila nafasi ya kuweza kufanikiwa.
Mm.
Na kuja kuitumia vibaya, tafsiri yake ni kumkosea hata Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anaona kama wewe nimekupa, anaonekana nitafaa onekane yeye alikosea kunipa mimi.
Mm.
Namuomba Mwenyezi Mungu ajitahidi kuishi na watu vizuri, niwekeze katika vitu tofauti tofauti ili nizidi kufanikiwa. Lakini pia nikisema tu kupitia mziki sitoweza kuwatengenezea fursa vijana wenzangu kwa kutosha. Kuna naanzisha vitu tofauti tofauti ili tutengeneze fursa tofauti tofauti.
Oh yeah. Oh yeah.
Na kwa kipekee sana nimshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli na serikali kwa sababu kila fursa nayoiomba wananipa nafasi.
Oh yeah.
Yaani kama bwana mimi nafikia sasa hivi kuanzisha hichi na hichi, naomba kibali cha kufanya hivi na hivi, napewa kibali.
Oh yeah.
Na naamini sio mimi, vijana wenzangu wengi.
Mm.
Hii kwa ina maana tunaposema Tanzania ya viwanda sio kwenye mdomo.
Mm.
Kweli access zipo. Na nikikaa pia sifikiri kama natakiwa nizungumze, lakini Rayvanny anaanzisha lebo yake si muda si mrefu.
Asante.
Oh yeah.
Yeah.
Exclusive right here.
Rayvanny anakuwa na lebo yake kubwa sana.
I like that.
Nilikuwa naangalia studio yake naambia, "Hey, Rayvanny hiyo studio yako."
Mm.
Like kwa sasa hivi atakavyo ikione siku akiposti kwa sasa hivi nchini ndio itakuwa studio namba 1 nzuri.
Kwa hiyo WCB unataka kusema kuna hiyo room ya msanii ambaye yuko
Oh yeah.
Of course.
chini ya lebo ya WCB kufungua lebo yake na kusaini wasanii wengine?
Of course. Kama Cash Money kuna Young Money, kuna Ovo pia.
Wow.
Ile yote ona ile Ovo ile kirudi juu ni Cash Money.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, ni cash money.
Kwa ina maana kila mtu ana nafasi. Na mimi naambiaga watu lazima tuwaze nje ya box.
Oh yeah.
Tusiwe tu tunakaa tunawaza, lazima tutengeneze fursa tofauti tofauti. Tutengeneze mianya hizi nafasi tuzipata, tumezililia muda mrefu, tumehaso nazo sana.
Oh yeah.
Itakuwa ni kitu cha aibu kesho na kesho kutwa eti tunarudi Tandale unaenda kumwomba mtu shilingi 100.
Yeah.
Yaani ni aibu sana. Inaonekana kama wewe kwanza kanikiwa mimi wewe sikupi kabisa. Yaani wewe ndio ufike kama hapa nilipo mimi, afu ukafulie, afu kanifuata mimi unaombea sikupi shilingi 10 kwa sababu nakuona huna akili. Una kila nafasi ya kuweza kufanikiwa.
Oh yeah.
Ishi vizuri na watu, usijifanye kiburi, usijifanye
Oh yeah.
Mm.
umemaliza.
Mm.
Kaa na watu wakuelekeze vitu, usijifanye Google. Acha watu wakuelekeze bwana kuna hivi na hivi na hivi, utafanikiwa.
Google nimeipenda hiyo.
Oh yeah.
Ah, lazima uelewe hiyo. Yaani usijifanye wewe ndio kila mtu anaweza kukuguga.
Mjuaji sana. Siku ya kwanza Diamond Platnumz unakutana na rais, ilikuwaje na ulimwambia nini Mheshimiwa John Pombe Magufuli? Kama unakumbuka.
Kwanza baada ya mimi nimebahatika kuona kabla hajakuwa rais.
Nataka akiwa rais.
Hapo kwa rais kiukweli ukifika pale mtu anatetemeka.
Mm.
Tuongee ukweli, ukifika pale anaangalia mimi namna hii. Kwa ni kumpongeza kwenye kazi, mkuu nashukuru sana sana sana. Alivyo pale siku yani sikuwa nimeelewa nimevaa kitu gani. Mwenyewe nikaondoka bana. Kwanza tu picha yangu nimepata sha nikapeleka mjini. Kwa hivyo kikweli kabisa siku ya kuja mara kwanza ukikutana unakuwa hauko sawa.
Mm.
Kwa hiyo ukikutana mara kadhaa kadhaa ndo unakuwa tena na una naniliwa. Kuna siku moja ambayo nishia kuchanganyikiwa kama nilikuta miskoli yake. Nilichanganyikiwa. Sababu namba yake imesave. Kwa hivyo kutana miskoli yake kwa alfajiri, kwa sababu mkuu mimi kwa mimi nasema simu zake zitakuwa ni alfajiri muda saa 11 saa 10.
Mm.
Alafu nakumbuka nilikuwa nimeenda kwetu, nimeenda kupanda mlima Kilimanjaro. Nikakutana miskoli asubuhi. Basi ile miskoli ile nilipozunguka nao kwa kila mtu naiona. Nikatuma message ndefu, baba nimepitia, nilikuwa nimelala, unajua shughuli za kurekodi usiku. Lakini namshukuru bana. Mimi kitu kimoja cha mshukuru Mheshimiwa Rais, mtu ambaye unaona kama afuatilia vitu anafuatilia vitu.
Mm.
Alafu anamsikiliza kila mtu. Na sio tu kusikiliza, anasikiliza na kukitekeleza. Sio anasikiliza afu ananiambia vitu eti baadaye. Sikiliza na kitu kinafanyika kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo nampongeza na namwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Oh yeah. Oh yeah.
Especially ukimwangalia afya yake, hii kampeni mzee wangu si mchezo. Kama mtu yuko strong.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Nadhani umemsikiliza vizuri. So anasema kwamba record label ya Rayvanny itakuwa chini ya Wasafi kama ilivyokuwa Young Money pamoja na Cash Money. So iko hivyo. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Sidhani kama nahitaji kuelewesha sana kwa kila kitu amekiongea CEO wa Wasafi. So drop maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.